Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea na darasa letu katika sifa na tabia katika herufi yako ya mwanzo, na sasa tuko kwenye herufi L, mwanamke. L ni kama vile Latifa, Rebeka. Ikiwa kama mtoto wa kike na umezaliwa umepewa jina linaloanza na herufi L, basi jina hili hata kama limekulea katika mwaka mmoja, miwili, mitatu, ujue hilo ni jina lako kubwa. Hata kama utaliacha utapewa jina lingine siku za baadaye, lakini jina kubwa litakuwa ni jina hili. Ni moja katika watu ambao
Waweza kustopisha? Stopisha kwanza.
kama jina hili utapewa katika umri mdogo na ukaenda katika miaka miwili mitatu, ujue hilo ni jina lako kubwa. Na tueleweke vizuri, L na R ni herufi zinazoingiliana katika kutamka, ikiwemo mimi hapa ni mmojawapo ambao nashindwa sana kuzitofautisha nikiwa natamka hata nikiwa naandika. Kwa hiyo nimezungumzia herufi L, mwanamke. Ni mmoja katika watu wenye changamoto sana sana. Changamoto kuanzia malazi yao ya kiafya, kuanzia umri wake mdogo, anaweza kuugua magonjwa ya aina mbalimbali, lakini hata anapofika umri wa kiutu uzima, yani kwa msichana, anaweza kuendelea kuwa anaumwa magonjwa tofauti tofauti. Ni rahisi kumsikia kadondoka shuleni, ni rahisi kumsikia chochote kile kimemkuta, ni vitu ambavyo kawaida sana. Lakini kitu kikubwa ambacho kinawapata wasichana ambao wanatokana na jina linaloanza na herufi L ni kupata kesi nyingi katika kipindi cha utoto. Kesi za utoto, yani kesi za nyumbani, kesi za shuleni, yani kama mtoto mdogo, lakini kusikia fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, yani hivi vitu vinamkuta sana. Shuleni vile vile, kesi hizi anafanya na nyingine anasingiziwa, na zote zinakubalika kwamba yeye amefanya. Ni kitu ambacho kinampata sana. Lakini msichana ambaye anasimamia sana kwenye ukweli, ni mpenda haki na mpenda ukweli. Hata anapojielezea anasema ukweli zaidi, au anapotakiwa kuhojiwa anaongea katika ukweli sana, au anapokuwa ana kesi anaongea kwenye ukweli, lakini ukweli wake unabadilika kuwa uongo. Yani watu wanayemsikiliza wanakubali kufanya kuwa ukweli wake kuwa uongo. Anapata sana vitu kama hivi na vinamwangamiza katika mfumo wake wa kiakili. Ni mmoja katika wanawake ambao wana uwezo mzuri wa kuelewa shule, lakini wakilogwa wanakuwa hawaelewi. Kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye mapenzi wana changamoto sana za kutulia. Mapenzi yao hayatulii, ndoa zao hazitulii, na hata kama amesoma vizuri au hajasoma vizuri, lakini hatulii kwenye kazi, hatulii kwenye chochote kile anachokifanya. Ni mambo yake huwa yanakuwa yanaharibika haribika, hayawi kama vile yeye anavyokusudia. Mara nyingi msichana huyu ambaye atapewa jina linaloanza na herufi L anakuwa anaishi kwenye majuto majuto. Kiafya mara nyingi ataendelea kuwa anauma tumbo, tumbo litamuuma sana, kichwa, kizunguzungu, malazi ya mazongi mazongi, kimajini majini yanamfika sana, na mambo yake ya pesa kuwa yanaharibika haribika. Ni sehemu kubwa sana ya maisha yake ambayo inabaki kwa majuto sana katika utafutaji wake wa kimaisha. Msichana huyu mwenye herufi L ni nyota ya ndoo, nyota ya samaki, nyota namba 12, sayari ya maji, maji machafu. Ni vizuri kama tolewa na mwanaume anatokana na sayari ya udongo. Sayari ya udongo ni kama vile B, N, Z, F, R, J, V. Hiyo ni sayari ya udongo. Ni kama atapata mwanaume kutoka kwenye sayari hii, itakuwa ni bora sana kwake, manake hao ndio wanaume sahihi katika kumuoa. Ili kupunguza hiyo hali ya kuwa anaachika achika, ili kupunguza ugomvi ndani ya ndoa, basi ni at least akapata mwanaume anatokana na sayari ya udongo. Lakini katika sayari ya udongo kama itakuwa F au R, ugomvi utakuwa mkubwa tu. Bora iwe B, N, Z, J au V, itakuwa at least. Na akiferi ni bora akarudi kwenye sayari yake ya maji akapata mwanaume wa D au P.
itasaidia. Lakini kama atachukua mwanaume anatokana na sayari ya moto kama vile AMY, EQ, IU, itakuwa ni sayari ya adui na yeye, na mavurugu yatakuwa makubwa kwenye ndoa yake au kwenye mahusiano yake. Kutakuwa na vurugu nyingi na kumfanya awe na matatizo mengi, hasa katika ule umri wa changamoto. Kuna umri wa changamoto katika miaka 77 unakomaa zaidi 28 mpaka 35. Lakini hii nyota inakuwa na umri wa miaka 77 ambao mara nyingi matatizo yanakuwa ni makubwa kuliko furaha. Kuanzia kuzaliwa mpaka mwisho wa uhai wake, kila katika kipindi cha miaka 7, yeye ndani ya ile miaka 7 anakuwa na majuto mengi kuliko furaha. Ni mwanamke ambaye anastahili kupata kesi za kumpeleka hata jela. Kunahitaji kuwa na umakini sana na kujitambua. Kama wewe ni msichana umepewa jina linaloanza na herufi L, jiepushe pale unapoona kuna matatizo, kwa sababu ni rahisi wewe kupewa kesi, ni rahisi wewe kuharibikiwa, ni rahisi kufanya mambo yako yasiwe vizuri kama unavyotarajia, na hata ukapewa kesi ukasingiziwa na ukaenda jela. Sayari ya adui pia ni sayari ya upepo kama vile C O G S K W. Hii ni sayari ya adui pia na wewe. Endapo utachukua mwanaume anatokana na G S K W C O, unaweza pia kujiletea shida zaidi, kwa sababu hiyo ni sayari ambayo haipendani na sayari ya maji ambayo uko wewe. Ni vizuri sana ukajitambua katika haya ambayo tunayazungumza, ili kuepukana na matatizo ya aina mbalimbali, na hasa ukijigundua kwamba wewe nyota yako ni nyota iliyobeba changamoto sana. Unaweza ukasoma vizuri, ukawa na degree, ukawa sina diploma, certificate, lakini usifanikiwe kupata kazi nzuri na ukawa mwenye majuto. Lakini moja katika wanawake wenye hati nzuri ya kuandika, ni moja katika wanawake wenye kupendwa sana katika muonekano kimapenzi. Manake wana vifua vilivyokuwa na maziwa madogo, lakini mara nyingi wana maumbile makubwa ya shape. Ni wanawake wenye uwezo mzuri katika tendo la ndoa. Sayari ya maji ni moja katika wanawake ambao kwenye tendo la ndoa wako vizuri sana. Wanapenda haki sana, lakini wana bahati mbaya, mazuri yao kuwa mabaya. Anafanya jambo zuri, lakini analipwa ubaya. Hiki ni kitu ambacho kinampata sana msichana atakayepewa jina hili linaloanza na herufi L katika nyota ya samaki, nyota namba 12. Hizi kumbuka, nyota hizi 12 ameziweka Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kwa makusudi yake ya kufanya wanadamu wake waishi katika maisha ambayo anayakusudia, ili tuweze kufanya toba. Kwa maana hizi zinasimamiwa na malaika ambao Mungu pia kawaweka. Kwa utafiti huu ambao tunakuletea leo ni utafiti ambao unatakiwa kuufahamu. Jina lako lina msingi mkubwa katika maisha, na hasa pale jina lile linapotamkwa katika ile herufi yako ya mwanzo ikiwa inatamkika. Mmeshaona mara nyingi imetokea, kama wale wanaofuatilia mitandao ya kijamii, habari mbalimbali, mmeona hata kuna kipindi fulani mliona wazee wa Mbanga walikuwa wanamposti dada mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lulu. Hali ambayo ilikuwa imemkuta, alikuwa anatenda haki, lakini haki yake ilikuwa haikubaliki kwenye familia yake. Kwa hiyo ni rahisi kujua, na usimwangalie Ally KK anazungumza. Wakati Ally KK anazungumza, rudi mtaani, rudi kwa watu maarufu ili kugundua Ally KK anazungumza nini na kina ukweli gani, ukitokea wewe mwenyewe pia. Ni nyota ambayo inapata mambo mengi na ikiwezekana pia kwenda jela sana. Jitahidini sana kutambua hili. Ni mmoja katika watu ambao mmejaliwa sana kupenda mapenzi, lakini hamna bahati nayo. Huo ndio ukweli. Na hasa katika hizi nyota adui nizirudie. Sayari ya moto AMY, EQ, IU. Hiyo ni adui sana na wewe. C O G S K W kwenye upepo, hiyo pia ni adui sana na wewe. Wanaume zako bora ni wanaume wa sayari ya udongo B N Z F R J V. Lakini FR matatizo yatabaki kuwa makubwa. Ukiferi zaidi, rudi kwenye maji, chukua D na P.
Na kama utafeli ukichukua H au T au ukachukua L au X kama wewe, bado matatizo yatakuwa makubwa. Bora ukachukua D au P. Na changamoto nyingine katika kipindi cha umri wa utu uzima ni kuambiwa wachawi, hata kama huna uchawi. Tuhuma za uchawi zinakuwa kubwa hata kwenye familia yako, hata kwa watoto zako, hata kwa yani kuanzia watoto uliowazaa, watu wako wa karibu mbali mbali, mpaka jamii iliyokuzunguka inaweza kukutuhumu uchawi hali ya kuwa huujui wala hujawahi kuufanya huo uchawi. Lakini kumbuka, hii ni nyota ambayo yenye sifa ya uadui. Kwa kuwa sifa yake ni uadui, maanake ukikasirika, ukimkasirikia adui yako anapata matatizo, anakuona mchawi. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya RKK, na pia endelea kunifollow kwenye Instagram kama AliKK2021. Nicheki pia kwenye mitandao mingine mingi ya kijamii, na pia endelea kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 55 90 42. Karibuni sana kwa wale ambao mna changamoto, njooni King'wasa tupambane na changamoto zenu.